Hello, Mr. Right Season 6.
Tunakutana tena katika jukwaa hili la mapenzi la mahaba. Love is in the air, my beautiful people. Makofi kwa ajili ya Mr. Right, a new episode.
Kwanza mimi jamani, mwanaume akiwa kila akiongea no.
Tatizo nini?
Na vibe, na vibe, na vibe, na vibe, na vibe.
Ni Smirnoff ama ni nini?
Na vibe, na vibe tu.
Hii vibe imetoka wapi?
Leo ni kwa sababu
Ni you fresh ama ni huyu asijakawa katumwa kwao huyu. Huyu katumwa.
Usione kama chizi unahangaika, usione kama mweu unahangaika. Hatari hiyo.
Sikiza. Hawa. Naomba unisikilize basi. Kuna
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.
It's another beautiful day. Tunakutana tena katika jukwaa hili la mapenzi la mahaba. Love is in the air, my beautiful people. Makofi kwa ajili ya Mr. Right, a new episode. Yes, na unatizama sasa hivi kupitia channel yako pendwa ya ST Bongo, of course channel namba 161 kwa antena na namba 401 kupitia Dish na ni kupitia kingamuzi cha Star Times pekee.
Ish.
And of course unaweza kufuatilia mitandao yetu ya kijamii uka drop your comment, maoni yako, maswali kupitia Instagram page at Mr. Right Show au at ST Bongo.
Walembo.
Bila wewe siwezi. Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Kazi.
Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yamenizidia.
We.
Angalia na simu yake.
Kaka angalia mate atakuchuruzika.
Kila kitu naona uko right.
Bambo.
Hello, Mrs. Right. Kila kitu naona uko right.
Wow.
Hello, hello, hello,
Mr. Right.
Hello, hello, hello.
Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right.
We.
Walete, walete, walete.
In my life you're my sunshine.
Huyo sasa
In my life you're my right.
Jing'ang'a.
kang'ang'ania kama nini?
In my life you're my sunshine.
Uondoke leo.
Makubwa. Hii sampo mpya hii.
Sasa sisi
Sababu we number one.
Aha.
next.
Nikutume upeleke salamu kwa yule.
Oh.
Mwambie
Awe walete.
Mungu.
walete.
Awe, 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 awe.
Asije akajirusha hapo. Ah.
He, atakupiga teke huyo.
Huyu ajikutaga nani?
Sielewi.
Beyonce.
Hapo sasa.
Beyonce wa Keko.
We Mwasiki Toko.
Unaona kitu nilikuwa nakwambia mimi.
Ah. Mwasiki Toko.
Mwasiki Toko.
Watingishia kuone, watingishia kuone. Ah, nani anasema yeye ni shangazi? Njia nini? Njia nini papa? Makofi. Hey, makofi.
Twende we.
We.
Twende, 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 twende.
Yes. Yes. Bwana, tuko tayari kwa ajili ya kumleta Mr. Right number 1. Tuangalie, je, nani ambaye anabahatika? Kumbuka nimekwisha bet Mr. Right wote watatu wanaondoka na baby. Piga makofi kwa Mr. Right number 1. Huyu hapa.
Twende. Hello, hello, hello.
Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be the one in my life.
Harmonize.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono,
Cheza mziki, cheza mziki. No.
Maisha yangu juu
Kwani hawasikiagi joto eh?
Cheza.
Tumesema tunawastahi leo.
Hey.
Unakosea kila.
Yaani mshikaji wangu ulivyopoa, nilikuwa najua kuna masuala ya kudance utakopo unaua kinyama.
Hamna.
Ila kwenye kudance mziki unapiga hivi unaenda huku. Da, nimelia.
Asake wa bongo huyo.
Mi so dancer.
Kwa hiyo sio dancer.
So dancer.
Wewe Mnyamwezi.
Mi ni stylist.
Ah, wewe ni stylist.
Kina Asake.
Hiyo koti lako ni rangi gani? Orange, nyekundu?
Jekundu.
Ah, una uhakika?
Ndio.
Cheni yako ina gharama gani?
Hii Kariakoo tu 20,000.
Shilingi ngapi?
Kariakoo 20,000 tu.
Kariakoo.
Na inategemea unaenda muda gani, kama jioni inaweza kapungua.
Hapana.
Natamani kumuuliza lakini ninavyomwangalia tu hata kwenye mahusiano hajawahi kuingia yani. Kwa sababu bado ni mtoto sana.
Kubwa. Makubwa.
Najuta mimi hapo.
Huyu dada huyu.
Ila Garabii unachokitafuta.
Mimi ndo najuta. Kumradhi.
Aje kuingia kivipi? Yeye ushakuwa naye. Au labda kuna mtu anakuwa na bango usoni anajua huyu hajawahi kuingia kwenye mahusiano, au unazungumzia, yaani unamzungumzia bikira wa kiume.
Kumbuka kuna mahusiano na kuna haya mahusiano ya sasa ya kuchezeana njoo geto njoo nini, na kuna mahusiano.
Wewe unazungumzia nini?
Mimi naozungumzia mahusiano, sio hayo unaozungumzia wewe.
Yapi ndio uniambie mimi?
Mahusiano unaozungumzia wewe ni haya mahusiano ambao watoto wa sasa hivi wiki na ipo kwenye mahusiano. Mahusiano kwanza na taratibu. Yana heshima yake.
Ni Johari, subiri. Usifanye hivi midole yako kama vile ngadu. Subiri nikwambie kitu. Wewe umesema huyu ulivyomwangalia hata kwenye mahusiano. Na maana mimi nilivyoelewa, na maana huyu hajawahi kudeti na mwanamke wa aina yoyote.
Ndio mimi nimeelewa hivyo pia.
Au sivyo Garabii?
Yeah.
Ndio maana nikakuuliza wewe askari kidole, huyu unavyomuona ana kibango wapi cha kusema kama hapa ameingia kwenye mahusiano, hapa hajaingia kwenye mahusiano?
Okay, nataka niseme kitu kimoja. Sisi tuliokuja hapa Hello Mr. Right, Mwanaume, hatuhitaji watoto wa shule.
Jibu swali basi.
Huyu kama alikuwa kwenye mahusiano ni yale watoto wa shule. Si unajua yale mahusiano ya shule. Lakini sio kwamba
Johari, we Johari, wewe Johari.
Eti kweli?
Sio kweli.
Mambo vipi?
Pambana bro, mahusiano yako ya 4.
Toto anataka.
Toka nimeingia hapa ni
Sogeza maiki.
Ngoja, kasemaje? We kasemaje? Kasemaje Garabii?
Nitakwambia mimi.
Mzee.
Basi.
Umeshindwa?
Tunakwenda kumwona Mr. Right number 2. Muko tayari?
Yeah.
Are you ready?
Yeah.
Piga kelele kwa Mr. Right number 2.
Let's go. Mr. Right.
Huh? Twende. Yeah. Twende.
Mimi kwa majina naitwa Yusuf Yusuf. Ya biashara yangu mimi ni muuzaji wa nguo za kike za mtumba. Sijui nimeeleweka hapo?
Una point.
Ya, ni pointer. Ehe. Nakaa maeneo ya Tabata Barakuda. Ila ofisi yangu ipo maeneo ya Vingunguti.
Oya.
Ila iko hivi, dem bwana in short na in short dem aliniibia ghetto.
Alikuibia.
Maana nilienda kupanga mimi chumba changu kupanga cha kwanza nilipanga kwa Simba. Pale pale nilipanga kwa Simba. Nilianza maisha pale maana nakumbuka nilishafungua Aliniibia mara ya kwanza, in short nikamsamehe.
Kwa hiyo alikuibia. Okay. Akakuibia mara ya pili.
Mara ya pili.
Hapo ndo kasema basi.
Alikuibia pesa.
Hapo aliniibia, nakumbuka dem, sasa sijui ilikuwaje, aliniibia vitu vangu vya ndani kabisa.
Mambo vipi Hanifa?
Poa.
Hanifa, mimi sina mengi ya kuongea sana. Ila kwa kweli yani nimetokea kukupenda sana Hanifa. Mimi naamini Hanifa, kama kweli unamtaka mwanaume ambaye ana vigezo vyako wewe na uvitaji kwa sasa hivi utaweza kumpata, ila mimi nachomba nikabidhi moyo wako. Hivyo wote wanavyosema vinaweza vikatimia tu kama kweli utaamua kunibadilisha, na mimi pia nitaamua kubadilisha. Katika mapenzi yetu sisi hivyo vitu vipo, na mwanamke utaponikubali kunipa moyo wako ndio nitapokubadilisha, na mimi pia utaponibadilisha, kutokana na sisi tutajiwekea sheria zetu katika mapenzi na kanuni zetu. Sijui umeelewa nini? Kwa hiyo mimi naomba kama unanipenda nipende kwa moyo mmoja, usiniangalie nje. Wewe unaniangalia mimi nje, usiniangalie nje, angalia moyo wangu. Please.
We Hanifa,
Lazima nikuangalie nje kwa sababu ndo ninapokuona. Kwenye moyo wako bado sijakuona wala sijaishi na wewe, kwa hiyo sijakujua vizuri.
ndo umpe nafasi uone.
Sawa, lakini pia kama unaweza kubadilika kuwa ninavyotaka mimi, tunaweza kuwa wote.
Naahidi mbele ya umati huu leo hii, kama utanikabidhi moyo wako mimi Hanifa, Na uwezo kubadilika vile utavyohitaji na vile utakavyotaka.
Sawa.
Bro, kumbata kumbata, ataondoka wewe. Piga makofi mengi wewe. Hey! Tumekuja hapa kwa ajili ya kuleta Mr. Right number 3. Tuone je, utabiri wa Alia je utatoboa? Are you ready?
Yeah.
Are you ready?
Yeah.
Are you ready?
Yeah.
Sicheki na yoyote.
Naumiza wangu moyo.
Huyu hapa Mr. Right number 3.
Hey! Twende makofi. Hey, Mr. Right. Kiukweli nimependa tu suruali yake.
Mbona umekimbilia
Mimi kila kitu nimemkubali.
Umekubali?
Kila kitu. Cha kwanza nimemsogelea jamaa ananukia.
Nyosha kucha.
Kajipanga nikaingia na spray su 10 su perfume.
Sasa umeziona hizo kucha?
Eh? Kama isuka.
Msuka? Bro, hizo kucha zina kazi kwa sababu sio zote, umefuga kama tatu hivi.
Yeah, mimi sababu ya kuwa single nimeshakuwa na mwanamke ambaye tulipendana. Alinipenda, mimi nilimpenda, lakini kutokana alivyoona tu mimi, yani alikuja tu mwenyewe akasitisha mahusiano kutokana ameona mimi yani so kazi yake, so fashion, yani so type yake. Aliona mimi mwanaume kumuumiza, lakini nilikuwa nimetulia sana kwake. Lakini yeye mwenyewe tu alivyokaa katika mahusiano akaona da, huyu mwanaume kila ninavyokaa naye nahisi sifanani naye. Alikuja tu akaniambia, Soja, mimi na wewe hatufanani kuwa na wewe. Naona kama una mambo mengi, lakini kila ninavyokuwa naye naona kabisa sipo peke yangu. Nadhani kuna wengi sana wanaokutafuta wewe. Nikamwambia basi sawa mama wangu, njia sahihi, kama umeona wewe na upendo wangu ukizi kwako fresh, unaweza kupita hivi, lakini mimi nimekupenda na sina mambo mengi, lakini fikra zako zimekutuma hivyo. Just do it man, unaweza ukafanya.
Kwanza mimi jamani, mwanaume akiwa kila akiongea no.
Ndio alikuwa anafanya hivyo jamani.
Akiongea
Aye Johari wewe.
Ila ujohari. Wewe ndio maana uko single, wewe nishajua wewe.
No, yani diarrhea. Tuongee serious.
Daalia.
Okay, mimi nimekuja hapa kutafuta mwanaume ambaye nitakuwa naye kwenye maisha. Mwanaume ona akiongea na mimi nifanyeje?
Kaongea hivyo kaka watu.
Fanya hivyo bwana. Kwa nini hujamwashia taa Mr. Right?
Nishasema mwanaume unakuwaje mweupe?
No.
Huyo ni jamani, Mweupe huyo.
Si nikwambia wewe una fly sana.
Mweupe huyo.
Mweupe.
Ah, unamuona huyo? Ana vituko huyo. Ona. Ila huyo hapo, huyo akikukubalia, nye wewe utalala tu, hata utofanya kazi. Huyo mwenzako kwa mwezi anaingiza milioni 10.
Tajiri.
Na hela anayo, analima mpunga na mchele Morogoro.
Ana hela hatari.
Bro, ila nawe Tracy si ulegeza kidogo, wewe unakaza vipi mtu anakutongozaje hivyo uko usoni hivi?
Yaani kusema na kweli sio vitu vyangu. Katoboa masikio, matatu, yani sio vitu vyangu kabisa. Yani hata ukiongea vipi.
Kwa hiyo asihangaike.
Yaani asihangaike, yani hapana.
Yeye mwenyewe anasemaje?
Yaani cha kumaliza tu nitoe changu cha moyoni nisiumie, yani kamuona kaanza kuumia. Yaani short mimi nilivyomuona tu toka naingia, yani nilivyomwangalia nimemuelewa sana, nimetokea kumpenda sana. Yani kaona point yangu imelenga hapa. Lakini mwenyewe kama kanikataa fresh tattoo hizi, huwezi jua madhaifu yangu, huwezi jua undani wangu. Kutokana na tattoo zisikudanganye ukasema mwanaume yule muuni sana, huyu bisho sana, huyu kwa hivi. Unajua story zangu ziko vipi? Kutokana na mimi nimekupenda kwenye moyo, unajua moyo wangu utarecover vipi kwako. Lakini fresh ushaona hivyo tattoo, cheni nimetoboa sikio, sijatoboa sikio hizi za kuvaa tu. Lakini umeogopa tattoo, fresh.
Niko kutafuta mume, sio brother man.
Nimejibuni?
Atafuta, amekuja kutafuta mume sio blazameni.
Nimevaa sitoboa.
Mnyamwezi sana.
Hamna cha Mnyamwezi. Neno langu la kwanza na kurudisha tena Garabi ulisikie. Nilikwambia muonekano wake unamfanya kwamba yeye ahisi kila mwanamke kwake atakuwa ni mwepesi wa kumpata.
Bana we ana muonekano huo.
Kusema kweli hali ya kusema wewe huu utamfananisha na ule Mr. Right aliondoka na mwenzi.
Muonekano wake vipi? Kweli anazungumza kumbuka.
Kwa muonekano.
Wanawake wanawake ndio mnajua.
Muonekano wake wa kawaida hajashtua.
Ashtui.
Afu Mnyamwezi au hivi.
Huyu si alimwashia taa.
Wewe siliwasha yeye.
No, sijawasha mimi.
Hajawasha.
Dada nyoka wewe. Huyu sasa tumshangaage, huyu dada tunamjua ndugu la kuili.
Hatumshangagi.
Lakini Mr. Right huyu aliotoka anajiamini kwanza kupitiliza. Sio, unanielewa? Afu yani ni kama I don't care. Ndio maana hata story yake ya kusema kwamba girlfriend wake alimuacha, basi fresh boy.
Wewe pita hivi, wewe pita hivi, mimi napita hivi fresh.
Basi fresh nini basi basi.
Wewe pita hivi, mimi napita hivi fresh.
Mimi mseme vyote, ila kwenye muonekano mimi nimepokea. Na nampa kabisa asilimia 100.
Kwa ndula zile.
Nini? Ndula gani?
Kwa ndula zile alizovaa.
Zile bland area.
Bland gani kwanza chafu zimejaa vumbi. Umemtizama vizuri.
Aria, mbona ukumwambia kama yuko hapa hapa?
Angalia makucha.
Kama kweli wewe unajifanya dada mhukumu, mbona ukusema hapa hapa?
Angalia makucha. Sikiliza nikueleze rafiki yangu, si hapa tunateta.
Sisi tunateta.
Tunateta.
Tunateta, naruhusiwa kuruhusa.
Hapa si tunateta, ndo kawaida yetu.
Tukimaliza tunamaliza.
Hapa ukiwahi kuondoka tu tunakumaliza.
Tunampiga kisogoni. Kuna vingine vya kuambiwa hapo, kuna vingine tunaongea kama familia.
Kumbe hiki jiwe msengenyo.
You be number one, you be number one. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.